Watu waanze kujiwekea akiba, maana kutakuwa na njaa kubwa sana, na kutakuwa pia na shida ya maji ya kunywa katika taifa hii. Maji itakuwa na shida. Mi sijui kwa nini maji itakuwa na shida. Sijui ni maji mi I don't know, but maji itakuwa na shida. Na itafika mahali watu waogope mpaka kukunywa maji yale wanaopewa. Bwana Yesu asifiwe. Kutafika mahali munaogopa mahali munaenda kuchukua maji ya kukunywa, sababu nasikia ni kama kuna kitu kitakuwa kinaendelea kuhusu hayo maji mnapewa. Na hilo jambo litatokana, halitakuwa limepangwa na Mungu, ni jambo litatokana. Ndio kuna dili nasikika inapangwa, na ndio kuwezwa watu kukamatwa ni maji itakuwa na shida, na channel yenye itakuwa ikipitisha hayo maji, hayo maji yatakuwa na shida. Mkikunywa hayo maji itakuwa na shida. Na mimi sijiambia watu na sijasema ni nani, lakini watu mjue kutakuwa na shida ya maji, na hiyo shida ya maji target itakuwa ndio kuwe na channel ya kupata maji, na hiyo maji itakuwa ikileta shida baadaye. Hayo maji yatakuwa yakileta shida baadaye. Hayo maji yatakuwa yakileta shida baadaye. Ni jambo linapangwa katika taifa la Kenya, na sijui ni nani anapanga. Mimi sijasema ni serikali na sijasema ni nani, lakini ni jambo litakuwa likipangwa, na sasa hapo watu wengi watakamatwa sana. Tuombe Mungu tu atuhurumie